Mfuatiliaji wa chaneli yako kabisa ya michezo Tanzania ambayo inakuja kwa nguvu kubwa sana kwa sasa hivi. Mbele ya kamera tunaye mmoja kati ya shabiki wa soka. Huyu ni Mwananchi Dam Dam. Mwananchi, mambo vipi?
Shwari.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Wanakwambia Yanga sasa hivi burudani, mambo mazuri kutokana na matokeo ambayo mnayapata kwenye ligi.
Kama kawaida, kama unavyoona. Timu iko vizuri na inafanya vizuri. Hatuna wasiwasi kujua hilo.
Hamna wasiwasi kabisa.
Kweli.
Na unaonekana kweli hauna wasiwasi.
Kwa hiyo si unaona jinsi nilivyo?
Ukiangalia kwa mechi za Yanga za ligi kwa msimu huu na vile unavyoangalia kwenye performance yake ya kimataifa, unaiona wapi Yanga sasa kwenye ligi msimu huu, lakini pia hata kwenye mashindano ya kimataifa?
Tunaanza kwanza kwenye mataifa. Kwenye mataifa timu yangu naweza kusema ni nzuri, lakini kuna tatizo moja tu. Tatizo linakuja hapa nyumbani. Sisi hapa nyumbani hatuwezagi kufanya vizuri kimataifa. Tukitoka nje ya nyumbani, kwenye ardhi ya nyumbani, tunafanya vizuri nje. Kama unakumbuka na kurudisha nyuma kidogo, kwenye mechi ya Al Hilal ya Misri, penalti anakosa Banuzi. Mpira uliuona.
Kwa hiyo unataka useme kwamba pamoja ya kwamba Yanga ipo katika hatua ya makundi ya CAF Confederation Cup, lakini hauna imani kama itaweza kufanya vizuri kutokana na historia ambayo ipo ya tangu nyuma kwa nyumbani.
Kwa nyumbani, uwanja mgumu sana. Kwa
Unahisi kuna kitu gani ambacho kipo pale kwa Mkapa na ndio maana Yanga anashindwa kufanya vizuri?
wenzetu wametuwahi, ujanja ujanja mwingi.
Wamewahi kivipi?
Mpira ya kibongo tunajua uwanja mgumu ule.
Ni kweli kwamba kwenye soka la Tanzania limetawaliwa na ushirikina na ndio maana Yanga anashindwa kupata matokeo kwenye uwanja wa Mkapa?
Ushirikina upo shehe. Ushirikina upo. Huyo anayekwambia ushirikina haupo labda serikalini, ushirikina haupo, lakini kwenye swala